Na mwanamichezo tumekutana na mzee wa ungo, tumekuja kuyazungumza hela ya kimichezo. Leo mzee wa ungo wa pointi 3, licha ya ungo yake siku hizi inapata pointi tatu tatu mpaka inachoka, lakini amepoa sana bwana.
Kupoa kuna ashiria vitu vingi, maana yake tunaenda kwenye kumdai mlipa kodi na sisi hatulipe nini? Hatupe kodi yetu. Umeelewa? TRA ni timu ya mapato. Umeelewa? Sasa mimi kama mzee wa ungo natamani kusema kitu kimoja, lazima niwe serious katika maisha. Ndio maana hata ulivyoniona nimekuja kama mnyonge, kama nimepoa, lakini sijapoa. Kwenye ubingwa unapohitaji kitu chochote lazima uwe serious, kujichetua chetua kuna muda wake. Umeelewa? Unatakiwa ujichetue endapokuwa tayari ushachukua nini? Ushachukua kombe. Lakini sasa unaona tumechukua kombe Zanzibar, hatujajichetua bado. Tuna uhitaji wetu wa makombe haya mawili yalobaki.
Mawili.
Kuna kombe bado pointi 2 tulichukue tuwavuke, na kuna kombe muda wote mimi na hakika watatukimbia. Mimi najua kabisa hawafiki wapi finali. Mimi nataka niwaambie kama kitu kimoja tu, Rais wa heshima wilayani Kilindi, nawakilisha Kilindi kuja hapa, maana yake nimepambana, naangalia, napita benchi za ufundi, naangalia kwenye mambo yangu yote. Kwetu kuna mambo mazuri bwana. Mimi najua kabisa kombe la nini la CRDB Federation lazima tuchukue.
Kwa mzee wangu unaniambia makombe yote msimu huu mnayasaka kwa sako kwa bako kabisa.
Nisikize vizuri. Kabla ya yote mimi nilisema alivyokuja baba akakabidhiwa kijiti cha kusema yeye ndo dhamana ya michezo yote. Mimi nikajua mambo yote yameisha. Si umeelewa? Alivyokuwa baba yupo. Umeelewa? Nikasema kabisa mambo yamefanyaje? Yameisha. Kwa sababu Simba alikuwa anafungwa sio kwa uwezo wa mpira. Simba alikuwa anafungwa kwa sababu ya fitna. Watu wote wanajua.
Kwa nini unaniambia sasa fitna hamna?
Wewe nisikilize vizuri. Mechi zote tumecheza na Yanga, wewe niangalie nani kacheza mpira?
Wote mmecheza mpira.
Sio wote. Tumecheza mechi tatu. Tumecheza mechi ngapi? Mechi tatu. Yanga kakalia mechi moja. Kweli si kweli? Mechi za ligi tukatoa sare, lakini sare hiyo Yanga kaitafuta kwa jasho kwa damu. Kweli si kweli? Manake Simba kabadilika. Ujue Simba sasa hivi hakuna timu yoyote anatamani kukutana na Simba katika ligi hii. Sikio nakwambia kabisa, Yanga mwenyewe hatamani kukutana na mnyama kwa sababu anajua kabisa pale kuna Libase Gwe, hapa kuna Mpanzu, hapa kuna Ascent Youla, hapa kuna Wilwemba. Blaza, hiyo Simba ishikiki.
Kwa nini unaniambia kuna mtu atakimbia hii CRDB, atakimbia hii.
Mimi nataka nikwambie kabisa, Yanga uwezo wa kwenda fainali hana, kwa sababu najua kabisa atatolewa kabla ya Simba kukutana naye katika fainali.
Kwa Azam.
Mimi ndio nakwambia Yanga hana kikosi cha kumfunga Azamu. We kama Dodoma amewafunga, Yanga anaweza kuwafunga Azam? Yanga akishaingia mdudu mbaya. Alafu sasa mabosi wao walivyokuwa wajanja, wameenda kuonesha mabango. Wakaona wao wanashangilia uwanja, kumbe mabango. Wewe jiulize swali, Simba mpaka sasa hivi tuna uwanja Bunju wa mazoezi. Yanga ataisha kuona mabango katika uwanja, sio uwanja.
Umeona ile frame ya uwanja wao ni hatari.
Nisikilize basi. Ile ni frame, ni ramani, si ndio? Maana yake isipokamilika hivi kwenye akili kabisa unaweza kuamini uwanja unaweza kujengwa ndani ya miaka miwili? Unaweza kuamini hilo swala? Manake Yanga walienda kutekwa baada ya kufungwa na Limazabibu, wakasema sasa tuifute vipi hiso, tuwekee ramani ya nini? Ya uwanja. Mashabiki walipofika manake wakaenda kunini? Ku confidence na ramani ya uwanja, sio tena matokeo yaliyofungwa. Mimi nakwambia kabisa, Yanga wana timu mbovu hakuna. Kitu nakwambia kabisa. Yanga wana timu mbovu hakuna. Na ndio maana sasa hivi mzigo wote wamemwacha Mwamnyeto, mtoto wa Kitanga. Mimi kama rais wa Kilindi na mkoani Tanga, Mwamnyeto ndugu yangu hauna makosa. Tumeelewa? Nikuta mawasiliano ya kipa na yeye, kwa sababu yule aliukwepa ili kipa afanyaje? Audake. Kipa mwenyewe mzembe. Diarra naye sio golikipa mzuri, mimi nataka nikwambie.
Kwa nini unasema sio golikipa mzuri?
Sio mzuri kwa sababu gani? Huyu nani Mamadou Kasali kacheza mechi chache, lakini clean sheet wametofautiana clean sheet 12 kwa 11. Diarra kacheza mechi zote. Kweli si kweli? Huyo golikipa mzuri. Manake si Yanga inafikika golini.
Sasa ukisema kwamba Yanga inafikika lini inamaanisha beki zao haziko vizuri.
Wewe mwenyewe si umeona? Hivi nikuulize swali, katika Simba na Yanga, nani alofunga goli nyingi katika timu kubwa? Katika timu kubwa kati ya Simba na Yanga nani kafunga goli nyingi?
Yaani mechi zao mbili.
Yaani tulivyokutana na timu ndogo ndogo wala tulivyokutana sisi wenyewe kwa wenyewe, nani anafunga goli nyingi? Yanga kafunga goli 3. Simba kafunga goli 3 na nani katika ligi hii? Hakuna. Manake Yanga ni timu dhaifu. Unajua mashabiki wa Simba nikamwambia kabisa, kuna vitu vichache ambavyo katika klabu yetu tukivirekebisha, na hakika timu hii mwakani tunakuchukua klabu bingwa ya dunia.
Vitu gani?
Vitu gani? Cha kwanza, pale mbele tupate Selemani Mwalimu mwingine. Wao wawili forward, umeelewa?
Mwalimu hatoshi na maanisha hatoshi.
Yaani yule anatosha, aongezewe mwenzie. Umeelewa? Hapa beki anabidi tujaribu kuangalia kutengeneza mabeki wetu, tuangalie tu tumlete mbadala hata wa Kapombe. Kapombe unajua ni beki mzuri, lakini anapoelekea kashaitumikia Simba muda mrefu. Sio, umeelewa? Maana kesho akija kufeli tusije kukamlaumu kwa sababu kashacheza muda mrefu. Nyuma maana yake Simba tunahitajika kutafuta beki mbadala wa Kapombe, lakini awepo. Umeelewa? Rushine Derek katulia, beki mpya.
Katulia mwenyewe unamwona mkata umeme. Ana roho ya ngumu, ana roho ya kukata watu, ana roho ya kuua watu. Mwenyewe umeona beki mweupe, rangi yake nyeupe, lakini moyo wake mgumu sana blaza. Umeelewa? Ukienda kumwangalia unani huyu sasa, ndio usiseme Ture. Wewe mwenyewe unamwona Ismail Ture anafanya kazi. Mimi kikubwa nataka niwaambie mashabiki wa Simba waipongeze timu yao na wasapoti timu yao, wenye uwezo wa kwenda sehemu yoyote wakaisapoti timu. Timu ipo vizuri.
Neno moja kuelekea mchezo wa leo, unauona ushindi wowote?
Mimi nataka nimwambie ushindi upo, kama msemaji Christina Mwagama alivyosema eti Simba tunategemea mchezaji mmoja tu Chama, asijidanganye. Pale kuna wachezaji wengi. Leo TRA kodi tunachukua sisi, waombe watuachie kwa muda. Kodi tunachukua sisi. Kama wamezoea kuwafunga wengine, sio Simba. Simba ni mnyama mkali mwituni. Yamba ukiingia tu mbugani unajua kabisa huyu Simba kiunguruma. Wewe mwenyewe unakula nyoya.
Mnyama sana.
Ah, kabisa.